Ati sisi tukiungana hao watu wote except Mount Kenya, ati hakuna mahali tutaenda. Mimi nataka niwaambie hapa. Wacha niongee juu ya Raila Amolo Odinga juu ya hiyo kidogo. Raila Amolo Odinga alikuwa anashindanga kura miaka yote ambayo amesimama. Lakini hii Kenya, juzi Gachagua alituambia kura ikishapigwa kuna mathematics ambayo inafanywa wapi? Nyuma. Hiyo ndio sisi kama watu wafuasi wa Raila Amolo Odinga tu kwa tunajua. Lakini kura ya kuweka kwa debe, hiyo group ambayo mnasema hapa hawana kura, hiyo group iko na kura mingi zaidi kuliko watu wote Kenya hii. Na 2027 utakuja kuona vile Ruto atakuja kulinda hiyo kura, mtakuja kuona round hii 2027 kura ya ukweli. 2027.
Yes. Yes,
Nauliza member differentiate. Hii kura nasema yenye wao watu wako nayo ni ngapi mingi kushinda wengine?
Tulia. Tulia, wacha nimalize. Wacha nimalize. Saa hiyo ukiangalia Nyanza as a whole. Nyanza as a whole, saa hii tunagonga almost 3.2 million. Nyanza as a whole mpaka Kisii. 3.2. Lakini ukiangalia Central, wacha ni compare Luo Nyanza na Central. Central ukiangalia kura yao wametushinda na almost 400,000 votes peke yake.
Sasa unaenda bunge.
Wako 3.6.
Unaenda bunge na uko na suit ama uko na huko endi na hizi vitu.
Central 3.6. Google sahi. Google.
Huwezi enda. Official.
So wacha niseme hivi. Come 2027 hapo ndio mtajua kura ya ukweli Raila Amolo Odinga alikuwa anapatanga kupitia William Samoei Ruto. Hii Kenya imefanywa na ukora. Wanasemanga ati sisi hatunanga kura. Mtakuja kuona 2027 kura ya ukweli ya William Samoei Ruto ambaye atakuja kupata 2027. Hapo ndio mtajua Central wako na kura ngapi Kenya hii. Kitambo tulikuwa tunaambiwa Tharaka Nithi kuna kura 1 million strong. Kumbe Tharaka Nithi wako na 16,000 votes. Alafu wanakuja wanatutisha sisi ati wako na kura mingi. 2027 mtakuja kuona kura ya ukweli. Wacha niongee hii mada ya hii ingine gani?
Sema pastor. Haya,
Mimi wacha niongee mambo ya Pastor Ng'ang'a. Ng'ang'a, mimi nilikuwa nimekuheshimu kama pastor. Na nimekuheshimu mali ambayo ulitoka mpaka mali umefika. Lakini uchungu tena umeanza kiburi ndani ya kanisa. Hata Yesu Kristo hakufanya upuzi vitu ambavyo unafanya saa hii. Kama wewe ni pasta ya ukweli, wacha kupiga watu kwa kanisa yako. Kanisa ni mali ya kuomba. Kanisa si mali ya kupiga watu. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kupiga watu, kuja kwa wrestling hapa nje, tuko hapa nje. Wacha mambo ya kupiga washirika ndani yako kanisa yako. Wacha madharau ndani ya kanisa. Juzi ulifukuza mama ambaye alikuwa na shida kutoka Jenga au kusaidia huyo mama. Tena jana umeweza kupiga watu kwa kanisa. Pastor Ng'ang'a, mimi nakuheshimu, lakini hiyo madharau uko nayo utakuja kuona Kenya si yako. Wacha hiyo puzi yako kupiga serikali ya William Samoei Ruto. Hii Ng'ang'a nataka na shiko awekwe ndani. Awache kupiga watu kwa kanisa yake. Hiyo ni madharau. Sijaona pasta yoyote ambaye anakuja kupiga watu kwa kanisa. Wewe unataka upelekwe Vietnam upigane huko. Tuache mambo ya upuzi ndani ya kanisa. Hata mimi nashindwa. Wale wa kanisa ya Pastor Ng'ang'a, wale wako na akili. Wewe unapigwa unarudi, unapigwa unarudi. Tuache upuzi. Hiyo kanisa ya Pastor Ng'ang'a watu wote watoke. Mwache Pastor Ng'ang'a na bibi yake na watoto wake waende kwa hiyo kanisa yake peke yake. Wewe unapigwa unarudi. Kwani hapo umerogwa?
Anaitwa komanda.
Toka kwa hiyo kanisa bwana. Kanisa ni mingi. Hapa tuko na kanisa hapa ya mabati hapa ndio kuna Mungu ya ukweli. Tuache upuzi. Ng'ang'a, hiyo dawa ambayo unatumia kwa kanisa imeisha. Hiyo kanisa by next week hatutaki kuona kwa hiyo watu kwa hiyo kanisa. Kama watu watakuja, tutakuja hapo kutoa watu. Kanisa hiyo itabomolewa. Kwanza umejenga kwa shamba ya serikali. Hiyo shamba si yako. Kanisa kwa barabara ya Mombasa Road bado unapiga watu kwa kanisa. Wewe hiyo kanisa by next week ibomolewe, barabara ipite katikati, Ukienda Mombasa Road huko chini, jam inashinda watu hapo mbaya sana. Ya mwisho. Ya mwisho, ya mwisho, hii mambo ya governors. Wacha niongee ya mwisho. Mimi nimesikia ati Nairobi hii mambo ya governor. Babu Owino, Sakaja na Tim Wanyonyi. Mimi nilisema huko nyuma hivi. Kuna mtu mmoja ambaye mmewacha ni Mkikuyu ambaye atakusema governor, ule si anaitwa nani?
Gakuya.
Gakuya. Huyo mtu msione hivyo. Mjamu unafikiria hiyo mchezo mnaleta hapa mambo ya governors. Ikifika 2027 msipopiga hesabu mzuri, huyo jamaa atakuja kuwa governor wa Nairobi. Because Babu akisimama bila kuongea na hao marafiki zake, huyo Gakuya atakuja kupita katikati. Because kura yetu tutagawa. Waluya watapiga huko, Wajaluo watapiga hii side na wengine watapiga hii side. Gakuya atapiga na watu wake strong. Gakuya akipatia deputy governor Mkamba, my friend, huyu jamaa atakuja kwa governor. So mimi naomba wale wanataka kusema governor, Babu Owino, huyu jamaa wengine Waluya wawili, nyinyi muongee mupatie mtu mmoja ndio tukue governor hii Nairobi. Mkicheza hamtaona governor Nairobi 2027. Governor itaenda Central. Mimi naambia kama niko hapo. Gakuya iko strong na watu wake wako nyuma yake na Wakamba. Na anaongea chini ya maji, nyinyi hamjui. Kama kuna project ambayo imeletwa kusema governor Nairobi, tutakuja kujua, lakini tunataka mtu mmoja, ikuwe Tim Wanyonyi, ikuwe Babu, ikuwe Sakaja, mtu mmoja atoke asimame governor. Hatutaki kupigana mambo ya governor. Nairobi ni sisi zote, lazima tusupport mtu mmoja. Lakini mkicheza, Gakuya atakuja kushinda governor Nairobi. Thank you.
Who is best for Nairobi gubernatorial.